Mujibu wa mtendaji wa kijiji hicho Atanasi Mtega pamoja na Baraka Haule ambaye ni katibu wa kitongoji cha Ngongano, amesema kuwa kabla ya kifo chake mnamo Novemba 14 mwaka huu, kijana huyo kwa kushirikiana wenzake walifanya mauaji ya kijana mwenzao aliyefahamika kwa jina la Alfred kwa kile kilichodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi.
15 nilipigiwa simu na polisi majira ya saa 2 usiku kwamba bwana, tutakuja kitongojini kwako, kuna tukio limejitokeza, kuna mtu ameuawa kwenye kitongoji chako, kwenye kijiji chako. Sababu ya mauaji ni kutokana na mapenzi, nafikiri walikuwa wanashindania mwanamke, sijui ndivyo nilivyosikia hata kwa jamii, ni kuhusiana na mapenzi.
Baada hapo walipotekeleza tukio la mauaji, basi tukabaini kwamba wao ndio wameshiriki tendo hilo. Tukawachukua wale vijana, yule aliyefanyia ile tukio tukampeleka hospitali, lakini pale tukamkuta mzima, akaenda kufia hospitali. Baada hapo walipotea polisi. Sasa hao vijana wakawa wanatafutwa. Baada ya kutafutwa Jumapili hii ya juzi sasa, kama katibu nilivyopata taarifa kwamba mtuhumiwa mmoja yupo mazingira fulani mapolini kichakani, basi nikaunda kikosi tukaenda kumtafuta huko, na tulipofika tunamkuta tu, ndio kilichompelekea kunywa maji ya betri.
Siku ya Jumapili kama saa 9 hivi tukaambiwa kwa yupo sehemu fulani, tukaenda kumzingira katika mazingira yale, tukamtafuta, bahati nzuri tukamkuta. Tulivyomkuta kaa yuko mbali kidogo, tulipokuwa tunamsogelea yeye alikuwa hajatuona, tukamsogelea kufika jirani na yeye, yani uwezekano wa kukimbia huko tumeshamzingira. Basi pale alipochukua maamuzi ya kumimina maji yalikuwa kwenye kikopo, akamimina kwenye kikombe akanywa.
Aidha, kwa upande wake mke wa marehemu huyo Angela Muhagama amekiri kuwa alikuwa na mawasiliano na kijana huyo aliyeuawa na mumewe, huku akieleza kilichotokea baada ya mumewe huyo kuona mawasiliano yao.
Alipokuja Ijumaa pale akaja nikaongea naye akasema hivi, "We Anje, mbona umeolewa?" Nikasema hivi, mimi sijaolewa ila nimezaliana naye tu huyu mume, ila mimi nakaa kwa mama. Akasema we muongo. Akapiga simu usiku saa 2 siku saa 3 akapiga simu akasema hivi, Anje, mbona nimesikia umeolewa unakaa na mume wako? Nikasema hivi, hamna bwana, mimi huwa nakuja siku moja moja tu kumsalimia, nalala siku moja moja tu. Jumamosi alikuja, ndio ile Jumamosi alikuja, nipo na mama mdogo tunachotezea maji. Alikuja alibeba mua, alikuwa anatoka shambani huko kufyeka huko, sisi tulikuwa tunachota maji pale.
Margaret Haule ni bibi wa marehemu huyo na ndiye mlezi wake toka alipokuwa mtoto. Amesema wakati matukio hayo yanatokea alikuwa shambani, huku wananchi wakieleza masikitiko yao juu ya tukio hilo.
Mimi nilikuwa shambani. Nilipokuwa shambani nimekuja hapa Jumatano, nimerudi tena kwenda sasa siku ya Jumatatu Jumanne tukasema tunapanaka tukwenda mtoni. Sasa mimi sikuelewa wenzangu huku nyuma kuna nini, ndio narudi kufika hapa siku ya Jumatatu jioni nani Jumanne asubuhi ndio kaanza kueleza kusema mjukuu wako ameumiza mtu wa watu, walimpiga, walimchukua kule wakampeleka hospitalini, fika hospitalini amekufa.
Wawili, aliyefariki kwa kupigwa na aliyefariki kwa maji ya betri, wote wawili hawana matukio yoyote ya kujihusisha na mambo mabaya. Ni watoto wema, wanashiriki vizuri shughuli za kijamii na ni watoto wenye umri mdogo sana. Kwa hiyo hili jambo linatushangaza sisi wananchi.
Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe.